Songea TV.
Jana tumepata taarifa kwamba daraja hili limesombwa na maji na magari hayawezi kupita. Tumekuja leo hapa na wenzetu wa wakala wa barabara TANROADS, kwa sababu barabara hii ni ya kwao, na tumeona, tumejiridhisha kwamba hapawezi kupitika tena kwa magari makubwa. Vijana wetu wameweka magogo hapa kwa ajili ya kuwezesha wananchi kupita pamoja na magari madogo. Lakini daraja hili ni daraja muhimu kuliko wakati mwingine wowote. Wakati huu ambao tuna tahadhari hii ya ugonjwa wa korona, tunahitaji barabara iwe nzuri, sio daraja hili peke yake, hata maeneo mengine huko Nakawale ambako yalikuwa hayapitiki yanatakiwa yatengenezwe yapitike wakati wote. Kwa hiyo tumemwagiza meneja wa TANROADS ndani ya siku 2 aweze kurekebisha daraja hili na lianze kupitika. Bahati nzuri na wao wako hapa, mkandarasi ameshapatikana. Huku tuliko Mkenda hatuna kituo cha afya, kituo cha afya kiko huku, huduma zote ziko huku. Kwa hiyo mpaka kufikia leo tuna changamoto kwamba hata tukipata mgonjwa ili aweze kufika kule inabidi abebwe, avushwe hapa na watu ng'ambo ya pili ndio aweze kuchukuliwa na magari na hatimaye apelekwe Muhukuru au apelekwe Songea.
Baada ya jana kupata taarifa kwamba kuna mvua zimenyesha kubwa na kuondoa hizi approach za daraja, tulifika mara moja jana, tukaja tukafanya tathmini kwamba ni kwa kiwango gani inahitajika kufanyika kurudisha mawasiliano kati ya huku Mkenda na upande wa Ruvuma, upande wa Likuyufusi. Kwa hiyo mkandarasi tumeshampata, kwa hiyo tumeshamwagiza kwamba leo ahakikishe vifaa vimekuja kwa ajili ya matengenezo haya, na kesho asubuhi matengenezo yanaanza, na kesho kutwa mpaka kufikia kesho kutwa mchana mawasiliano yatakuwa tayari yamesharejeshwa.
Kwa hiyo tuna masikitiko makubwa juu ya hii daraja. Kwanza iko chini sana, maji yamezidi kupita daraja yenyewe, na mpaka hivi sasa changamoto tulizozipata hapa baada ya hii daraja, tukasema hey, jamani wananchi tujikakamue vipi ili tuweze kupata mahitaji? Basi tukaona ngoja tujitolee, tukaamua kukata hiyo miti na kutengeneza hapa.